Hali ya mchezo ilikuwa nzuri kama mlivyoona, matokeo yamekuwa yale, lakini kwetu hayakuwa mazuri. Tatizo la nje ya uwanja halihusiani hapa saizi kuzungumza hapa, tuzungumze masuala ya ufundi tu kwamba timu yangu imeshindwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, na sisi tutaenda kujipanga kuona kwamba tunafanya vizuri mechi zijazo. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda kuna mabadiliko kidogo nayapata kwenye nafasi hiyo ambayo naizungumza, lakini leo mechi imekuwa mbaya zaidi kwa sababu game plan yangu imeharibika mapema kabisa baada ya red card kupatikana, na ilikuwa mbaya zaidi ilikuwa kadi na goli. Kwa hiyo kidogo iliwachanganya wachezaji wangu wakaweza kutoka kabisa katika mchezo, ile tactical discipline ikawa imekufilia mbali mpaka tumemaliza dakika 43, tumeenda ndani tukajaribu kujirekebisha, tumejipanga tena tuje ku approach game vingine, na kweli kidogo game ikakaa vizuri, lakini ndio hivyo, watu mkiwa nusu mko nusu tu, kuweza ku maintain kucheza na timu kubwa kama Yanga na katika uwanja kama huu inakuwa ngumu kidogo. Nadhani ni mwanzo, kwa sababu hata mechi tatu tulizocheza nyuma hazikuwa vibaya sana. Nasema ndio tatizo letu lile, tuna create chance lakini umaliziaji unakuwa mgumu, kwa maana utulivu, wachezaji wangu wameona kwa wana utulivu katika kumalizia mipira. Lakini mechi nyingi sana kwenye ball possession tunakuwa vizuri, tuna dominate game karibu dakika 80 90, lakini matokeo ndio yanatushangaza mpaka mwisho unapokuwa. Kiuhalisia sasa pale tuko katika game hakuna mtu ambaye aliona vizuri, lakini mimi niliona kama ule mpira ule mchezaji wangu ulimbabua tu kichwani kwamba kwenda kuushika. Sasa yeye kitendo cha kuamua red card na penalty nimeona kama kimetutoa kwenye mchezo. Ndio maana nilijaribu kumlalamikia sana. Alafu ikaja kutokea kama ile kwa Dante. Tena Dante ndo kashika, kaanguka chini, mpira amempiga katika mikono yote miwili. Lakini refa akasema tucheze tu. Sasa ndio pale nikawa sijamuelewa alikuwa ana malengo yake toka alikotoka au kibinadamu tu, sasa huwezi kuelewa. Kujapunguza kwa sababu ule mtu nilomuingiza watu hawamuelewi, wanamuelewa sana Kauza, lakini yule mtu nilomuingiza ndo ambaye alikuja alifanya sisi tu dominate game muda wote, na Yanga kabidi muda mwingi wao wanarudi nyuma, wanashindwa kutoa attack vizuri. Yule mtu alioingia ndo anaenda kukamata pale katikati, alikuwa na uwezo wa kwenda ku attack na kuja kufanya defensive. Masele ana uwezo wa ku attack, tuwezi kufanya defensive. Sasa mnapokuwa wachache, mnatakiwa na watu ambao wana uwezo wa kunyang'anya mipira. Kweli mabadiliko kuhusu wachezaji hayapo, isipokuwa anatakiwa mabadiliko kiufundi tu. Tutoke hapa tuende sehemu nyingine tuone kwamba mechi zijazo tunafanya vizuri, kwa sababu tukiendelea kufanya hivi nafasi yetu itakuwa haipo tena kwenye ligi kuu mwakani. Kwa hiyo tunaenda kujipanga sasa hivi kuona kwamba tunabadilisha mbinu, tuone tunafanyaje katika mechi zijazo.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.